Kama mnavyoona ni mabasi hapa nyuma yangu ni mabasi 70 ya kisasa articulated yenye uwezo wa kubeba abiria kati ya 150 mpaka 160. Ni mabasi mapya yanakuja kuimarisha usafiri, huduma ya usafiri tunayotoa kwenye mradi wa mwendokasi. Lakini pia ina maana kwamba ni ajira mpya kwa ajili ya Watanzania. Tunatekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba kuongeza ajira na kuimarisha uchumi wa Tanzania. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu haya mabasi yatarahisisha usafiri. Inamaanisha kwamba tofauti na zaidi ya on top of ya ajira ambazo tutazitengeneza sisi za moja kwa moja, kuna ajira zingine zitazalishwa kwa sababu ya huduma ambayo tutaendelea kuitoa. Watu watafanya shughuli kwa urahisi zaidi, watasafiri kwa urahisi zaidi kuliko sasa hivi, na watapunguza gharama za kusafiri, kwa sababu kuna wengine bado wanatumia magari yao binafsi, kwa sababu magari yetu yalikuwa yanajaa sana. Yakianza sasa kuwa yana nafasi, kuna watu wataacha magari yao nyumbani, badala ya kutumia 10,000 kwenda ofisini, atatumia shilingi 2,000 kwenda na kurudi. Ina maana zile shilingi 8,000 ambazo amesave ataziinvest kwenye kitu kingine. Madhumuni ya usafiri huu ni kurahisisha maisha, kupunguza gharama za kusafiri kwenda na kurudi ofisini na kwenye biashara zetu. Unapopunguza gharama, ina maana unaongeza mtaji. Kwa maana hiyo, baada ya miaka kama miwili, hizo 8,000 ambazo kila mmoja anasave kila siku zitakuwa ni hela nyingi, na zikiingia kwenye uchumi zitaleta mabadiliko. Tumekuwa na changamoto nyingi kwenye usafiri kwa sababu magari tuliyokuwa nayo yalikuwa ni machache. Ninaamini kwa kuleta mabasi haya 70, abiria wetu watapata nafuu zaidi, na sisi mabasi yetu yataacha kuchakaa kwa uharaka, kwa sababu tulikuwa tunabeba kupita kiasi. Tunapobeba kupita kiasi, magari yetu yana ile depreciation inakuwa ni ya haraka zaidi. Badala ya basi kukaa miaka 8, inabidi likae labda miaka 4. Hapana, unajua kuna gharama kubwa unavyoendesha. Kwanza kuna watu wengi sana hawatumii usafiri wetu kwa sababu sio mzuri, kwa sababu sio, yani wana banana. Sorry. Wana banana. Kwa hiyo tukishakuwa na mabasi mengi, watu wataongezeka, lakini pia gharama za uendeshaji zitapungua, kwa sababu unavyobeba kupita kiasi, gari linaharibika kwa haraka zaidi. Badala ya kulitumia miaka 8, unalitumia miaka 2 chini yake, 6 au 3 zaidi. Kwa ina maana kwamba magari yatakuwa hayaharibiki kama yanavyoharibika sasa hivi, kwa sababu yatakuwa yanatosha, kutakuwa hamna ulazima wa kubanana kupita kiasi. Unapotengeneza kitu especially ni mazingira tofauti na yanakotengenezwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo yule mtengenezaji kutokana na mazingira ya kwake anakuwa hawezi kuviforesee. Kwa mfano, tumepata changamoto kubwa sana magari kuchemsha, kwa sababu barabara zetu zina vumbi, zina takataka. Gari inapotembea inavuta, kuna air suction inafanyika huko nyuma kwenye engine, kwa sababu kuna upepo inatakiwa upite kwa ajili ya kusafisha nani, kupoza. Sasa kutokana na ile design ilivyokuwa, na ambayo haikuwa sio tatizo la nani la mtengenezaji, lakini tatizo la mazingira yetu. Karatasi zinapoingia katikati ya ile nani, zile cooling system inaziba kutokana na makaratasi, barabara zimejaa plastic. Kwa hiyo zinaziba, upepo unakuwa hautembei inavyotakiwa, gari inachemsha. Kwa inabidi ije irudi garage, ifunguliwe, ule uchafu utolewe, gari ndio irudi barabarani.
Miaka mingi imepita, mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu, ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi?
Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.